Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia kwa asubuhi ya leo. Lakini kwa undani wa magazeti haya utakutana nao katika kipindi chako pendwa cha Baragumu Live. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wamekamilisha uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama hicho kwa kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti taifa, ndugu Abdulrahman Kinana kuwa makamu mwenyekiti bara na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechaguliwa kwa kura 1914 kati ya 1915 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa 10, ukiwa ni ushindi wa zaidi ya asilimia 99.9. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara, wajumbe wamemchagua Abdulrahman Kinana kwa kura 1913 kati ya 1915 sawa na asilimia 99.8, huku makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akipata kura 1912 kati ya 1915 sawa na asilimia 99.8.
Dr. Samia Suluhu Hassan aliyepata kura 1914 kati ya kura 1915, ambapo kura moja imesema hapana. Namtangaza rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwenyekiti wa CCM Taifa.
Bendera juu, bendera juu, Dr. Samia oye! Dr. Samia.
Baada ya matokeo hayo, mwenyekiti aliyechaguliwa kuongoza CCM kwa miaka mitano 2022 hadi 2027, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa neno la shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu, huku akitoa rai kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC waliochaguliwa kufanya kazi kwa maslahi ya chama na taifa.
Sasa kwa niaba ya wenzangu ni washukuru, lakini shukurani zaidi tutazitoa kesho tukimaliza shughuli zetu sote, basi kila mmoja atapata nafasi ya kushukuru. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza waneki wote wa viti 20 20 waliopita katika uchaguzi huu. Karibuni sana, tuchape kazi, tujenge chama, tujenge nchi.
Katika mkutano huu wajumbe wamechagua wajumbe wa NEC kwa uwakilishi wa viti 20 upande wa Tanzania bara na viti 20 upande wa Zanzibar, ambapo kila upande una wanaume 14 na wanawake 6.
Ni kufata ile misingi ya chama chetu, miongozo, katiba, kanuni pamoja na zile taratibu zetu. Kama mnavyofahamu, sisi tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi pia, ambao sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali tuna wajibu mkubwa au tuna jukumu kubwa la kuisimamia serikali katika zile ahadi zote ambazo tumeziahidi katika ilani yetu.
Sasa tufanye kazi tuliyoomba, na kazi ya kufanya, kusema ukweli, ni kujenga hiki chama. Chama hiki kilikusudiwa kuwa chama cha wakulima na wafanyakazi, chama cha kutetea maslahi ya wanyonge wa Tanzania. Kazi yetu ni hiyo tu.
Nishukuru kwa kula nyingi nilizozipata 445, right? Sio kitu kidogo kwa mtu ambaye ameanza. Nimepigana na watu wengi hapo kati, mawaziri kama wote sana, unaona tumepishana kidogo tu, lakini insha Allah heli, bado nafasi zipo.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.